Jamaa akiwa amelala na mke wake usiku, anapigiwa simu na miongoni mwa majirani wa mama yake kuwa mama yake anaumwa sana, inabidi apelekwe hospitali. Kwa hiyo anawahi kuamka ili aweze kumpeleka mama yake hospitali. Unaenda wapi usiku huu? Kwa hiyo hujasikia kuwa mama anaumwa sana? Njoo tulale, utaenda kesho asubuhi. Mi nataka nilale na wewe. Niache. Mama yangu yuko hoi, inabidi nimpeleke hospitali. Alafu unaniambia nisiende kisa unataka ulale na mimi. Jamaa akaondoka. Asubuhi imefika, jamaa akaja na mama yake kutoka hospitalini. Mke wake anaanza kushangaa, mke wangu, peleka begi la mama chumbani kwake. Mdada amekunja uso tu. Naongea na wewe, hebu chukua begi la mama ulipeleke chumbani kwake. Akachukua begi akiwa amenuna. Huyu jamaa anaitwa Michael, na huyu aliyobeba begi akiwa amenuna ndiyo mke wa Michael, anaitwa Olivia. Wamefika chumbani, mama anamwambia mkwe wake, naomba unisaidie, kaniandalie maji ya moto nikaoge. Kajiandalie mwenyewe kisha ujipelekee bafuni, mi nimechoka. Olivia akaondoka. Kwa nini anaongea na mimi hivi? Mama akabaki na maswali yake tu. Olivia akamfuata moja kwa moja mme wake. Babe, mama yako anafanya nini hapa? Sielewi unamaanisha nini? Kwa nini umeniuliza hilo swali? Babe, kwa nini usingemwacha huko huko hospitali? Huyu ni mama yangu na sioni haja ya kupangiwa jinsi gani ya kumuuguza mama yangu. Narudia kusema hii ni nyumba yangu. Sawa, haina shida. Unategemea baada ya kumleta mama yako hapa, nani atakuwa anampikia na nani atakuwa anamhudumia? Kwani wewe si mke wangu? Kuna shida gani kama ukimpikia au ukimhudumia? Labda niseme kwa msisitizo ili unielewe, siwezi kufanya hivyo. Yaani unamleta mama yako hapa tena ni mgonjwa, ukitegemea mimi nitakuwa namhudumia kama house girl. Umemleta ili uniongezee stress tu. Mimi simtaki humu ndani. Huyu mwanamke anajitambua kweli? Anyway, ngoja tuone mwisho wake. Lakini nakuomba wakati unaendelea kuburudika na movie hii kali, na kuomba unisaidie kusubscribe chaneli hii kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata movie mpya nitakazokuletea. Tuendelee sasa. Michael akaenda kumuona mama yake. Mama, unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri, ila kuna kitu nataka tuongee kuhusu mke wako. Kitu gani hicho mama? Nahisi mke wako hataki kuniona hapa kwako, na mimi sitaki kuwa chanzo cha nyie kugombana. Nataka kurudi nyumbani. Hapana mama, huwezi kurudi kwako ukiwa kwenye hali hii. Baada ya kuongea na mama yake, akamfata mke wake. Babe, naomba umpikie chakula mama. Nimpikie? Hayo mambo mimi ndio nilikuwa siyataki. Hemu acha kunipa stress mimi. Kwa nini nakwambia ukampikie chakula mama unakataa? Babe, huyo ni mama yako. Ingia jikoni ukampikie wewe. Michael akaondoka. Hichi kidada kikamfata mama moja kwa moja. Kama unasikia njaa, kwa nini usiingie jikoni ujipikie wewe mwenyewe? Unajua bado sijawa sawa kufanya hivyo. Kwa kuwa bado hauko sawa ndo unataka kunifanya mimi kama house girl wako? Ila nimekwambia sipo sawa kwa sasa kuweza kujipikia mimi mwenyewe. Kama hauko sawa unaweza kuagiza chakula huko mtaani. Ni rahisi na ni haraka. Olivia, hivi ndo unavyoongea na mtu ambaye ni mgonjwa? Naomba pointi yangu ieleweke. Mimi sitaki kupika. Kisha akaondoka. Michael anatoka kazini, anamkuta mama amekaa barazani. Mama, umeshindaje? Vibaya mwanangu. Kwa nini mama? Huwezi amini sijala mpaka muda huu. Hujala? Kwa nini bado hujala? Olivia amegoma kunipikia chakula. Ameniambia kama nataka kula niingie jikoni kisha nijipikie mimi mwenyewe. Jamaa akamfuata Olivia. Kwa nini hujampikia mama mpaka muda huu? Niisha kwambia sitaki kujipa stress kuhusu mama yako. Kama alikuwa anataka kula angeingia jikoni akajipikia. Unajua mama ni mgonjwa, anawezaje kuingia jikoni akajipikia yeye mwenyewe? Hivi unajifikiria kweli? Babe, sitaki kujipa stress, nimechoka. Jamaa akaona huyu mwanamke ni mpuuzi, akaondoka zake. Alichokifanya jamaa ni kumleta nesi nyumbani kwake kwa ajili ya kumhudumia mama yake. Habari, naitwa Jennifer. Nipo hapa kwa ajili ya kumwangalia na kumhudumia mama. Mumeo ndo kanileta hapa. Oh, sawa, kamwone mgonjwa wako. Nipite wapi? Ingia kwenye ule mlango. Nesi Jennifer akaenda chumbani kwa mama. Mama, naitwa Jennifer au Nesi Jennifer. Mr. Michael kaniagiza nije kukuhudumia. Olivia yupo wapi? Olivia nimemwacha barazani. Ndiye ambaye amenielekeza niingie kwenye hichi chumba. Niambie tena unaitwa nani vile? Naitwa Jennifer. Sawa Jennifer, karibu. Sasa leo Olivia amekaa barazani na rafiki yake wanapiga story. Mara anaanza kumuita Jennifer. Mletee kinywaji rafiki yangu. Kwa nini? Samahani, una maana gani kusema kwa nini? Nimekwambia mletee mgeni wangu kinywaji. Niambie kama ni ngumu kwako kufanya hivyo. Ndiyo, kwangu ni ngumu kufanya hivyo kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya taaluma yangu ya uhudumu wa wagonjwa na sio mfanyakazi wa ndani. Jennifer akaondoka zake. Sasa Olivia akaona kama vile amezalilishwa mbele ya rafiki yake, yaani mme wangu anamlipa kiasi kubwa cha pesa, eti anashindwa kukuletea mgeni wangu juisi tu. Ngoja nikamuonyeshe mimi ni nani. Alivyomfuata akafika na mchapa kofi. Unaongeaje na mimi kama vile mbele ya rafiki yangu? Wewe ni chizi au? Jennifer akaona huu ni upuuzi, akarudisha mapigo.
Nani amekupa ruhusa ya kunyanyua mkono wako na kunipiga? Unanipiga ndani ya nyumba yangu. Nitakupiga popote napotaka kama ukiendelea kunivunjia heshima. Embu acheni ugomvi. Na we mama, embu funga mdomo wako. Kabla hajamaliza akasurubiwa kofi lingine. Siku nyingine ukirudia ujinga wako nitakuvunja vunja. Unaongeaje na mama hivyo wakati unajua ni mgonjwa? Em, toka nje. Mme wake alivyofika sasa, babe, huyu nesi anathubutu kunyanyua mkono na kunipiga. Kwa nini amekupiga? Nilimwambia anisaidie kumletea rafiki yangu kinywaji. Nashangaa akanyanyua mkono wake na kunipiga. Sijui kwa nini ananichukia. Mwamba kwa kuwa anajua matatizo ya mke wake akamtuliza pale kisha akaondoka. Leo Olivia katoka kwenye mishe zake, kafika nyumbani njaa imemchapa kisawasawa. Akaelekea jikoni kwenda kufunua masufuria. Kufunua funua akakutana na msosi kweli. Akajipakulia na kwenda barazani kwenda kuuchapa msosi. Sasa Jennifer anatoka chumbani, anamkuta Olivia yupo barazani anakula. Anaelekea moja kwa moja jikoni, kufungua sufuria hakuti kitu. Kumbe chakula alikuwa amekipika Jennifer kwa ajili ya lishe ya mama ambaye ni mgonjwa. Akamfuata huko huko barazani. Hicho chakula unachokula nilimpikia mama kwa ajili akisha meza dawa ale chakula, na huu ndio muda wake wa kumeza dawa. Kwa nini umekula chakula ambacho hujakipika wewe? Akakichukua kile chakula na kwenda kumpelekea mama. Olivia akamfuata na kuchukua kile chakula kisha kukibamiza ukutani. Sio chakula chako, ni chakula cha mama, ni cha kwangu. Michael anafika anamtoa mke wake nje kisha akarudi kumuuliza Jennifer, kimetokea kitu gani? Mkeo amechukua chakula cha mama na kukitupa, na sasa ni muda wa mama wa kumeza dawa. Jamaa akamfuata Olivia, naona unavuka mipaka yako sasa. Ulikataa kumhudumia mama, nikamlipa mtu ambaye atakayeweza kumhudumia mama, afu unaanza kuleta upuuzi wako. Nisikilize kwa makini, kama mama yangu akipata tatizo lolote, na pia utanichukia. Mwamba akaondoka. Leo Michael katoka kazini, kamkuta Jennifer anamfanyia mama massage ya miguu. Umeshindaje mama? Nimeshinda vizuri mwanangu. Namshukuru Jennifer anavyoijali afya yangu, ananijali sana. Hakuna haja ya kunishukuru, maana ni kama mama yangu na nina enjoy sana kufanya hivi. Nimekuletea zawadi kwa sababu unamjali sana mama yangu. Asante kwa zawadi. Mara kidudu mtu akaingia. Kitu gani kinaendelea hapa? Nimemletea Jennifer zawadi kwa sababu anajitahidi kumhudumia mama yangu. Zawadi ya nini? Hicho anachokifanya ni kazi yake na unamlipa kwa ajili ya kazi hiyo anayoifanya. Funga mdomo wako. Ulikataa kunihudumia, lakini huyu binti ananijali kwa kila kitu. Sasa kwa nini mwanangu asimletee zawadi? Jennifer akamnyang'anya Olivia ile zawadi. Kama umekasirika mi kupewa zawadi, ongea na mwanaume wako ili siku nyingine asiniletee. Huyu binti haishiwi visa. Leo akamfata tena mpenzi wake. Kitu gani unataka? Sijakuelewa kwa nini unaniuliza hilo swali. Inabidi uchague. Nichague nini? Inabidi uchague kati ya mimi au huyo mama yako, nani aishi kwenye hii nyumba? Olivia, wewe ni mwanamke wangu na yule ni mama yangu. Sasa unataka nichague nini? Mama yako ni mgonjwa na hawezi kufanya kitu chochote kwenye hii nyumba kwa sasa. Kwa nini aendelee kuishi kwenye hii nyumba? Mimi simuhitaji mama yako humu ndani. Kwa hiyo chagua kati ya mimi na mama yako, nani abaki kwenye hii nyumba? Jamaa akacheka kwanza. Olivia, hivi unataka nini kwangu? Baby, nakupenda. Mimi nataka kuishi na wewe tu na sio mtu mwingine. Nataka tuishi peke yetu. Sihitaji familia yoyote hapa. Sihitaji mtu mwingine yeyote aishi hapa zaidi yetu. Unaongea vitu gani Olivia? Unajua nakupenda na pia nampenda mama yangu. Sasa kwa nini unataka nikae mbali na mama yangu wakati unajua bado anaumwa? Mikael akakibembeleza pale kidudu mtu mpaka kikapoa. Hii ni sehemu ya kwanza ya movie hii kali. Tafadhali na kuomba usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata movie mpya nitakazokuletea, ikiwemo mwendelezo wa movie hii kali. Maana yake bonyeza hiyo alama ya kengele. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.